Mpya jioni hii ambayo imetumwa saa moja iliyopita, taarifa kutoka Jeshi la Magereza Tanzania, naisoma kama ilivyoandikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza. Taarifa inaeleza anwani ya simu magereza imewekwa pale, barua pepe, ofisi ya Kamishna Jenerali Magereza, makao makuu ya magereza, barabara ya Arusha, eneo la Msalato. Taarifa kwa umma. Taarifa inasema Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kuujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa jana tarehe 22 2024 mwezi wa 12 kati ya Yanga Africans na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa KMC Complex. Taarifa inaendelea inasema baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la polisi. Akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Anasema kwa kuwa alikuwa amezuia njia ya gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi ya kusogeza gari lake ili kuruhusu gari la magereza liweze kuondoka. Lakini kutokana na mahojiano yake ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya, hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana na yenye viashiria vya kutweza utu, kudharau pamoja na mamlaka, wanasema ya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kulifedhehesha jeshi la magereza. Taarifa inamalizia anasema uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Imetolewa na CACP Elizabeth Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza, muda mchache uliopita. Kwako mchungaji.
Kwanza kwa ujumla ni kwamba Haji Manara naye ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wengine. Binadamu waga anakosea. Umeona? Inawezekana hata yeye amejua alifanyaje, amekosea. Kwa hiyo tuishi kwa kusameheana. Sio hata magereza walichofanya. Jeshi letu la magereza kitu kilichofanya wamezungumza vizuri sana. Wamezungumza katika ile hali ya kutoa onyo kwamba masuala yasijirudi, kwamba wamejua kwamba kuna kupaniki. Ujue ujumbe jinsi wa kufikisha kwa mtu na mtu anavyopokea ni vitu viwili tofauti. Yule jinsi askari alivyomwambia Haji Manara, Haji Manara na jinsi alivyojibu, pamekuwa na utofauti. Aliyelipokea na yule aliyelitoa. Inawezekana labda yule wakati wa kulipokea akaona anachokifanya yule presi anaona kama anadharauliwa. Lakini wao jeshi la magereza walikuwa wanatoa toe gari lao. Umeona hizo sehemu mbili hizo. Kwa hiyo mmoja akapandwa na jaziba. Kwa hiyo yote juu ya yote, duniani tuishi kwa kusameheana. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kama Manara kakosea, tusameheane, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Kwa hiyo hata jeshi la magereza tunaliomba msamaha kwa yote, sisi watu wa mpira ambao kwa njia moja au nyingine tumeweza labda kuwakwaza. Kwa hiyo tunaomba tusamehe ili maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Yeah.
Bana, ukisoma comment hapo chini watu wataona labda wangetegemea ungemkaanga Haji Manara.
Sasa utamkaanga kwa lipi? Wana sisi binadamu na watu wakosea. Manara ni binadamu kama binadamu mwingine. Ni mtu ambaye anaweza akakosea kwenye kuzungumza. Uone hata wengine wanakuambia kaombe radhi. Mtu kwenye gazeti anaomba radhi, mwingine anakuambia bwana kwa design usirudie tena.
Lakini ameshaomba radhi kwa hiyo.
Yeye ni kusameheana, yani vitu vingine. Mimi narudia tena. Tusiishi kwa ajili ya visasi. Tuishi kwa kupendana. Maana sisi hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Narudia tena hilo neno. Kuna watu wanahisi kwamba hapa duniani ni kwao. Ndio maana watu wakifa watu wanalia sana. Wanahisi kwamba hakustahili kufa. Hapana. Sisi ni wapitaji katika hii dunia. Tuishi kwa kupendana, maana muda wetu wa kuishi duniani ni mdogo.
Ndio maana pakaweka michezo ili mioyo yetu iweze kufanya nini? Iweze kufurahi zaidi. Kwa hiyo lililotokea kwa Haji Manara ni swala la kuombeana msamaha tu liishe. Kama mimi nitaanza kumwombea msamaha kwa niaba, namwombea msamaha kwa jeshi la magereza kwamba
Kwamba wewe sasa hivi unazungumza na jeshi la magereza.
Naombea msamaha kwa yale ambayo yametokea. Tunaomba msamaha sana, hayatatokea tena. Yaani siku zote katika kukwazana kupo. Tumewakwaza na sasa tumekwazana, tunaomba msamaha yaishe, maisha yaendelee tena. Yeah.